Kwenye kuchukua fomu, Steve, kupitia chama chochote kile ambacho kilitangaza kushiriki uchaguzi kwa mwaka huu, na zoezi linaendelea kwa baadhi ya vyama, huku Chama cha Mapinduzi kikiwa kimekamilisha zoezi hilo.
Na uzoefu wa kuchukua fomu, ndio maana kila jambo lina kiasi.
Sawa.
Sio kila jambo ufanye kila wakati, yani usifanye kila jambo kila wakati ukalifanya kuwa mazoea. Jambo la kuchukua fomu lazima kujitathmini. Wewe unaenda kuwa mgombea, unaenda mgombea wa chama gani? Hiyo nafasi, hiyo sehemu unayoenda kugombea, ni kweli unajulikana au unaenda kupiga picha na fomu?
Okay.
Sijui unanielewa. Ni kweli una nia ya kuwasaidia wananchi wa pale au unaenda kuwatawanya, kuwagawanyisha?
Sawa.
Je, ukipewa hayo majukumu utayamudu?
Sawa.
Una nafasi kuwatumikia wananchi ni kuwa na nafasi ya kuwatumikia wananchi.
Sahihi.
Kazi ya kuwatumikia wananchi ni ngumu sana, ni kazi ya uwajibikaji, ni wito. Umeitwa kweli kuwatumikia wananchi, au kwa sababu unataka ukapige picha bungeni, au unataka ujulikane ni diwani?
Ni kweli.
Ni kazi ngumu sana kumhudumia mwananchi, kwa sababu mwananchi muda wote anataka kumuona kiongozi wake. Una muda wa kiongozi wake, au ndio unaenda kubadili laini ya simu
Kweli kabisa.
ili uje upatikane tena kipindi cha uchaguzi ujao? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi niligombania Kinondoni, katika watu 36 tulikuwepo, mimi nilikuwa mtu wa sita miaka ya nyuma. Nilipita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa Kinondoni, nikakosa, lakini nilipata ujuzi. Nilijifunza wapi nilipokosea, wapi nikarudi kwenye chama changu, kuzunguka nchi nzima kutafuta kula sasa za mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kipindi kile alikuwa Dr. Buriani John Pombe Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tukazunguka tukapata kula za kutosha na tukapata ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Baada hapo tukaendelea na maisha, ikaundwa serikali na maisha yakafanyaje?
Yakaendelea.
Yakaendelea. Safari hii yuko Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na ni mgombea, akiwa na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Lakini kabla ya hapo niligombea tena Iringa. Wajumbe sio watu wazuri.
Watu wazuri.
Wajumbe wakanipa kula sita, nikaona wajumbe wameamua kuniadhibu.
Ndio. Ndio.
Basi nikaondoka tena.
Ndio.
Kwa hiyo sina akili ya kusema kwamba ni haki yangu. Ukianza kuweka kitu haki yako, hata ukiwa unakosa utaona kama unaonewa.
Ni kweli.
Unaona kama we una haki ya kupewa kile kitu. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa haki yangu kuwa nagombea nagombea nagombea. Maisha kuna muda unafika unaachana na hicho kitu. Mimi kazi yangu nikasema nibaki kwenye taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao, kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi na katika kuendeleza gurudumu ambalo analifanya katika kuboresha na kuambia Watanzania miundombinu anayoifanya Mheshimiwa Rais ni hii, ni hii, ni hii, kuambia Watanzania, kupita kwa Watanzania, kuambia nini serikali imefanya, nini iliahidi, nini imetekeleza, nini bado, nini tunakwendaje, na mifumo mizima kama taasisi tunaweza tukaifanya. Kwa hiyo kazi ya kugombea nikawaachia na wengine wapate hiyo nafasi. Sio kila saa nishindikize Steve, Steve, Steve.
Yeah.